Wagonjwa wasiopungua 30 wamefariki dunia huko DRC, wengi wao watoto chini ya umri wa miaka 5, wakati timu za kimataifa zipo katika eneo lililoathiriwa kuchukua vipimo na kuwatibu watu katika kituo cha Panzi, lakini ugonjwa huo bado haujulikani, anasema Daktari Anish Mehta, mkuu wa magonjwa ya kuambukiza katika hospitali ya chuo kikuu cha Emory katika jimbo la Georgia nchini Marekani. Anasema kituo cha afya cha Panzi huko DRC kilianza uchunguzi wa kisayansi kwa ugonjwa huo kupitia msaada wa WHO pamoja na mashirika mengine ya kimataifa ya afya, na msaada zaidi unahitajika.
Unfortunately, this region of the DRC is quite rural, has limited access to healthcare resources and a lot of poverty and malnutrition.
Kwa bahati mbaya, hili ni jimbo la DRC lenye vijiji vingi, lina fursa ndogo katika rasilimali za huduma za afya na pia kuna umaskini mkubwa na utapiamlo.
And so it makes the residents of that area more susceptible to infectious diseases, but also makes it more difficult to quickly understand what sort of infection may be going on in that part of
Hii inachangia wakazi wa jimbo hili kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya kuambukiza, lakini pia inafanya iwe vigumu kuelewa haraka ni nini au aina gani ya maambukizo ambayo yanaendelea katika sehemu hiyo ya nchi.
the So far, we have definitely seen some good progress in trying to identify the source of infection.
Hadi sasa tumeshuhudia maendeleo mazuri katika kujaribu kutambua chanzo cha maambukizo, lakini wakati huo huo, kama ilivyoripotiwa na WHO, kumekuwa na zaidi ya watu 400 walioambukizwa na vifo 31.
But in the meantime, as reported by the WHO, there have been over 400 cases and 31 deaths.
Kwa mujibu wa AP, matokeo ya sampuli za maabara ambazo ziliwachunguza watu walioambukizwa, kati ya sampuli 12 zilizochukuliwa, 9 zilikuwa na virusi vya malaria, lakini sampuli hizi hazikuwa na ubora mzuri. Kwa hivyo wataalamu wanaendelea kufanya utafiti kubaini kama ni mlipuko wa ugonjwa. Daktari Jean Jacques Muyembe, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya taifa ya utafiti wa biomedical mjini Kinshasa, aliliambia shirika la habari la Associated Press.
Donc notre système de surveillance est faible.
Cough, and signs include anemia. The trouble and the reason why I think it's a bit harder to figure out what's going on is that those are symptoms that are very common to many different other diseases that are endemic in the area.
Wakati huo Daktari Nahid Bhadelia, mkurugenzi mwanzilishi wa kituo cha chuo kikuu cha Boston kinachoangazia magonjwa ya kuambukiza, anasema ni vigumu kujua kinachoendelea katika kituo cha afya cha Panzi kilichopo jimbo la Kwango huko DRC, huku pia uchunguzi zaidi unahitajika kufanywa katika masuala ya usalama wa chakula. Wafanyakazi wengi wa huduma za afya wanapata changamoto wanapokuwa katika maeneo yanayohitaji huduma za afya za dharura kutokana na ukosefu wa usalama na uhaba wa vifaa vya afya nchini DRC.
So detection, someone defining what the problem is and sounding the alarm are probably some of the reasons why it took a little bit of time.
Ili kugundua, unajua, mtu anaelezea tatizo ni nini na kutoa onyo huenda linasababishwa na mambo kadhaa.
And then the second is getting that information out in terms of reporting. And now the challenge seems to be getting those samples out to Kinshasa to do a review.
Ndiyo maana imechukua muda kidogo katika uchunguzi. Jambo la pili ni kupata taarifa hizo ziweze kuripotiwa, na sasa changamoto inayoonekana ni kuzipata sampuli hizo nje ya Kinshasa ili zifanyiwe tathmini zaidi.
There was a collection of samples last weekend. My understanding is that majority of those, by the time they were received in Kinshasa, were not high enough quality. But when rapid tests were done on the samples that were collected, 10 out of the 12 so far show malaria.
Kuna mkusanyiko wa sampuli zilizochukuliwa mwishoni mwa wiki iliyopita.
So at least some component of what's going on could be related to malaria, which is very endemic, and the cases have increased in that region recently anyway.
Ninachofahamu ni kwamba sampuli nyingi wakati zilipopelekwa Kinshasa hazikuwa na ubora wa kutosha, lakini wakati vipimo vya haraka vilipofanywa kwenye sampuli zilizokusanywa ni kwamba 10 kati ya 12 hadi sasa zinaonyesha ni malaria.
So I'm of the belief that there are often outbreaks that we miss, partly because there are communities in the world that do not have access to healthcare.
Kwa hivyo angalau kwa sehemu fulani ya kile kinachoendelea inaweza kuhusishwa na malaria ambayo inatisha sana, na kesi zimeongezeka katika eneo hilo hivi karibuni.
50% of the world does not have access to primary care. There was a Lancet report in 2022, I believe, that said that actually a little bit more than 50% of the world doesn't have access to laboratory diagnostics for 10 most common infectious diseases.
Hata hivyo, mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus pia alisema sampuli nyingi zilizopimwa zilionyesha virusi vya malaria, lakini alieleza kuna uwezekano kwamba zaidi ya ugonjwa mmoja ulihusishwa. Alisema kuwa sampuli zaidi zitakusanywa na kufanyiwa majaribio ya kisayansi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.